بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. في درس المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن العباد حفظه الله. Tulikuwa tumefikia beti wa 73. Qala الناظم رحمه الله تعالى: وبالمهم المهم ابدأ لتدركه، وقدم النص والآراء فاتهم. وبالمهم المهم ابدأ لتدركه، وقدم النص والآراء فاتهم. هذه وصية عظيمة جدا. Huu ni wasia mkubwa mno na pia ni wasia muhimu mno. Ma ahwaja talib alilmi المبتدئ لمعرفتها. Ni haja kubwa iliyoje kwa mwanafunzi anayeanza kuitafuta ilmu kuufahamu wasia huu. وكثيرا ما يتخبط المبتدئون في هذا الأمر. Na mara nyingi katika jambo hili utapata wale wanaoanza kutafuta ilmu huchanganyikiwa, wakawa hawajielewi kule wanakoelekea. وربما تسبب لهم ذلك بعدم المواصلة والمضي في طلب العلم. Na kutolifahamu jambo hili huenda likampelekea mwanafunzi akawacha kuendelea kutafuta ilmu. بينما إذا أخذ الأمور مأخذا صحيحا وأتى الأمور من أبوابها الصحيحة أدرك بإذن الله جل وعلا مع الأيام والوقت خيرا عظيما. Na lau kama angeyachukua haya mambo kwa njia iliyo sawa na akayajilia mambo kwa milango yake ya sahihi ya usawa, basi biidhnillahi taala baada ya masiku angelikuwa amepata kheri kubwa. Yani kila kukipita siku atakuwa yupata kheri katika ilmu. وبالمهم المهم ابدأ لتدركه، أي العلم، وتحصل منه خيرا كثيرا. Ili uipate ilmu, upate khairi kubwa katika hii ilmu. Tadarraj fi talabihi, nenda taratibu katika kuitafuta ilmu. Tadarrujan bimaana kutoka chini upande polepole kama zilivyo daraja. وهذه قاعدة مفيدة لطالب العلم. Na huu ni msingi ulio na faida kubwa kwa mwanafunzi. وهي مستفادة من قوله تعالى: وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها. Na hii qaida wanawavyuoni wamefaidika na kuipata katika hii aya, wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in, na tukamwandikia Musa katika mbao kila kitu. Alwah ni mbao.
Mau'izatan wa tafsilan likulli shay, mawaidha na maelezo ya mambo yote. Kisha tukamwambia fakhudhha biquwwatin, basi yachukue kwa nguvu. Wa'mur qaumaka ya'khudhu biahsaniha, na uamrishe watu wako wayashike kwa uzuri wake. Ya'khudhu biahsaniha. Wa qawlu Allah azza wa jalla, wa qawli Allah azza wa jalla alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab, ambao husikiliza maneno wakafuata lililo zuri lao, hao ndio aliowaongoza Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio wenye akili. Yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wayafuata yale yaliyo mazuri zaidi. Bimaana ilmu yote tunaweza kusema ni nzuri, lakini hutangulizwa kilicho muhimu zaidi mwanzo. وفي هذا المعنى يقول الشاعر: ما أكثر العلم وما أوسعه من ذا الذي يقدر أن يجمعه. Ni wingi ulioje wa ilmu na ukunjufu na upana, ni nani anayeweza kuikusanya ilmu yote? Hakuna. In kunta la budda lahu taliban muhawilan faltamis anfa'ahu, ikiwa huna budi isipokuwa wahitaji kuitafuta hiyo ilmu, ataka kujaribu na wewe, basi tafuta kilicho na manufaa zaidi, kilicho na manufaa na wewe zaidi. ولهذا فإن طالب العلم ينبغي له أن يتدرج في أخذ العلم. Kinachompasa mwanafunzi ni kuwa anapoitafuta ilmu awe atapanda polepole katika kuitafuta ilmu. Sio muona mwanafunzi kwa kaida hapo hapo akuuliza nitapata wapi Sahih Bukhari, nitapata wapi Sahih Muslim, na mimi pia nitaka kuisoma, ama Sunan Abi Daud, ama Sunan Tirmidhi. Yeye mwenyewe yuko kaida. Ama ameona kitabu pale unacho, bwana, na mimi ni azima hiki kitabu. Kitabu gani? Hii Ahkamul Janaiz ya Sheikh Albani, na mimi nataka kuisoma. Mbona wewe si uko kwenye kaida bado? Anasikia kizuri. Taratibu, tadarruj, pole pole, upande mpaka pale utafika, bila shaka utafikia wakati utafika pale, lakini nenda taratibu mpaka ufike. La an yaruma akhdahu jumlatan wahida, si mtu kurukia ataka kuichukua ilmu kwa ujumla, kwa pamoja hivi mara moja. La an yaruma akhdahu jumlatan wahida, kwa mtu au mwanafunzi asikimbilie ikawa ataka kuichukua ilmu kwa pamoja siku moja tu atakusoma mambo yote. Wa hifdhahu fi marratin wahidatin au fi jalasatin qala'il, ataka kuhifadhi ilmu kwa mara moja katika vikao vichache tu ashabeba yeye. Bal yatadarraj fi masail alilmi shay'an fa shay'an hatta yuhassila ma'a marri al-ayami minhu khayran kathira. Kwa hivyo aende taratibu pole pole, shay'an fa shay'an, leo hiki kesho kile, kila masiku yakipita utakuta amekusanya khairi nyingi sana. يقول الله عز وجل: ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Hapa ولكن كونوا ربانيين. نقل عن بعض السلف أنه قال في معنى الرباني، بعض السلف imenukuliwa kutoka kwao kueleza maana neno ar-rabbani, mlezi. Qala alladhi yurabbi an-nasa bisighari al-ilmi qabla kibarihi, ni yule anayewalea watu Kwa ilmu ndogo kabla ya ilmu kubwa, pole pole. ذكره البخاري في صحيحه. قال الحافظ في مقدمة الفتح: بالتدريج بالتدريج، شيئا فشيئا. Mwanzo katika tauhid ataanza risala fulani, kisha kadha, kisha kadha. Katika nahwu ataanza na hiki kisha kile. Katika aqida ataanza na kitabu hiki kisha hiki kisha pole pole, na ndio iwakuwa mpaka afike kilele. وهذا أمر يحتاج إليه المبتدئ حاجة شديدة. Na jambo hili alihitajia mwenye kuanza katika kutafuta ilmu mahitajio sana, akihitajia sana mambo haya au jambo hili. وإذا وفق لعالم يتدرج به في طلب العلم يحصل بإذن الله مع الأيام خيرا كثيرا. Ikiwa Allah atamwafikishia mwanafunzi pate mwana wa chuoni ambaye atakuwa yupanda naye katika kutafuta ilmu pole pole, biidhnillahi taala, baada ya masiku atakuwa amekusanya khairi kubwa sana. قد يسأل بعض المبتدئين بعض طلاب العلم عما يبدأ به في الطلب. Huenda wakati mwingine mwanafunzi ambaye ndio mwanza wa kutafuta ilmu, hayuko mbali katika kutafuta ilmu, ndio yuanza, akawa amuuliza mwanafunzi ambaye mashaallah amesonga mbele kuwa aanze wapi katika kutafuta ilmu. Fayumli alayhi kutuban kathira, kama mtu muandikia, haya kitabu hiki andika, kisha hiki, haya kisha hiki, na katika fani anza na hii, kisha hiki, kisha sasa yule akusanya tu, akusanya kitoka ameandika karatasi ndefu ya vitabu ambavyo ataka na visome. ومثل هذا لا يصلح أن يملى عليه قائمة من الكتب. Mfano mtu kama huyu si sawa kumkusanyia na kumwandikia list ndefu ya vitabu na orodha kubwa ya vitabu, la, bal yu'ta kitaban wahidan fihi ummahati masail ad-din wa usulihi wa qawaid ash-sharia. Mpe kitabu kimoja tu ambacho ndani yake kuna mama wa masail, yale masail ambayo ndiyo misingi ya kisheria. Wayusa bihifdhihi wa takrarihi hatta yakuna lahu kalqaida, kisha ausiwe kukihifadhi, kukikariri mpaka iwe ndiyo msingi wake, mfano msingi. Thumma ba'da dhalika yadkhulu shay'an fa shay'an bitadrij, kisha baada ya hapo pole pole aingia tadarrujan, kupanda pole pole. ولهذا أحسن ما يوصى به المبتدئ الأربعين النووية. Kitabu kizuri kabisa ambacho ausio mwenye kuanza kutafuta ilmu ni asome al-arba'in an-nawawiyya, wala yu'ta ghayruha, wala sipewe kingine pasi na hiki. Thumma ba'da dhalika yatadarraju ma'ahu fi al-kutub, kisha polepole apande na yeye katika vitabu, fi at-tauhid wa fi al-ibadat wa fi al-adab wa fi at-tafsir wa fi al-fiqh wa ghairi dhalik, katika tauhid, katika masala ya ibadat, katika adab, katika tafsir, katika fiqhi na fani nyinginezo. جاء عن الإمام الزهري رحمه الله تعالى أنه قال: من طلب العلم جملة فاته جملة. الإمام الزهري رحمة الله عليه سيما: من طلب العلم جملة فاته جملة, yule ambaye aitafuta ilmu kwa jumla jumla, wanavyosema Waswahili wa kwetu jumla jamala, takabebe zote kwa pamoja kama wholesale, huyu basi ataikosa ilmu kwa ujumla yote. Wa inma yudriku alilma hadithun wa hadithan, ilmu mtu ataipata kwa hadithi moja leo, hadithi mbili, pole pole tu. Ay yamdhi bihi bitadriji shay'an fa shay'an, ndio naye taratibu pole pole, leo hiki kesho kile.
mpaka atafikia. Ama sisi tuna haraka mno, tunataka miaka mitatu bwana tushamaliza vitabu kadha wa kadha. Taratibu shekhi, ilmu haipatwi hivyo kwa mkupuo mmoja. Miaka mitatu ushakuwa mwanachuoni mkubwa, haiendi hivyo. Wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasaidishia ilmu, na ilmu ni riziki Allah humpa anayemtaka. Wengine huwapa kingi, wengine akawapa kidogo kichache, ingawa ina njia yake kuitafuta pole pole, si kwa haraka, si kwa pupa ya kupita mipaka ambayo haina yani dhawabit na mwelekeo. Tukwambia mimi nina pupa ya kutafuta ilmu. Hata Imam Shafi alikuwa akisoma kabati zima la vitabu kwa siku moja. Kwa hivyo kwa siku moja yeye ana darasa kama 13 hudhuria kuanzia asubuhi katika kila fani. Kama uko kama Shaukani ama Imam Nawawi sawa, lakini kama sisi mimi na wewe si kweli. Pole pole ukichukua fani tatu nne zatosha. Pole pole ukizimaliza ukaenda kwenye fani nyingine, na ikiwa mwanzo ndio waanza fani moja ama mbili za kutosheleza, huku wajishughulisha zaidi na kuhifadhi Quran na kuhifadhi ahadith. Ukimaliza kuhifadhi Quran, murajaa, kuhifadhi al-40 an-Nawawiyya. Ukimaliza unaenda kwenye Riyadhus Salihin kwa mfano, wahifadhi. Ukimaliza uhifadhi kama Umdatul Ahkam, ukimaliza Bulughul Maram, ikiwa na nashata zaidi Bukhari na Muslim, pole pole. Lakini ulianza wapi? Chini, wapanda pole pole. Na huku katika durusu ukimaliza fani hii, fani nyingine, fani ya tatu, fani ya nne, pole pole utakuta kwa masiku ile ilmu nyingi imekusanyika kwa mtu kama huyo. Na bali mtu kama huyo ndio atatumia wakati mdogo sana kuliko yule anayekwenda kwa ujumla jumla, amaliza miaka 5 6 hana kitu. وهذا المعنى مستفاد من قول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل. Amali inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile iliyodumu, hata kama ni chache, iliyodumu. Hadith muttafaqun alayh. تحفظ في اليوم حديثا واحدا وتستمر على هذا خير من أن تحفظ في اليوم الواحد 100 حديث وتقف. Kila siku kihifadhi hadithi moja moja peke yake, kisha ukadumu katika hilo kila siku, ni bora kuliko katika siku moja ukahifadhi hadithi 100 kisha siku ya pili ukakimbia ukawa huwezi tena. فالشيء الذي يأتي بالتدريج بالصبر والأناة والإتقان هو الذي يكون له بإذن الله عز وجل الثمرة النافعة والعاقبة الطيبة. Kile ambacho mtu hukipata kwa utaratibu polepole, kwa subra na utulivu na itqan, kawa itafanywa kikamilifu, biidhnillahi ta'ala, matunda yake yatakuwa na manufaa na mwisho wake ni mzuri. Yaqulu sha'ir: al-yawma shay'un wa ghadan mithluhu min nukhabil ilmi allati tultaqatu. Pole pole, leo hiki kesho kile. Yuhassilu almar'u biha hikmatan wa innama as-saylu ijtima'u an-nuqati. Yale maji yanayopita kwa wingi katika bonde saili, yale yamekusanyika kutoka katika nini? Kitone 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 cha mvua, ikawa ni saili. Wa hakadha alilm, hivi ndivyo inavyokuwa katika ilmu. Thumma qala an-nadhim rahimahullah: waqaddim an-nass wal-araa fattahimi. Waqaddim an-nass wal-araa fattahimi. Wa hadha fihi al-hath ala taqdim al-kitab was-sunnah ala al-araa. Hapa muna mahimizo ya kutanguliza Qur'ani na Sunna juu ya rai na fikra za mtu na rai yake.
Kama qala Umar radhiyallahu anhu, ittahimu ar-ra'ya 'ala ad-din, ituhumuni rai juu ya dini. Dini si fikra za watu, dini ni qala Allahu qala rasuluhu. وقال علي رضي الله عنه لو كان الدين بالرأي لكان باطن الخف أحق بالمسح من أعلاه. لو kama hii dini ni kwa rai, ingelikuwa khufu kufutwa chini ina haki zaidi kuliko kufutwa wapi? Juu, kwa sababu chini ndio kuna kushika nini? Uchafu. وأثر عليهم في مسند أحمد وسنن أبي داود، وقال عنه الحافظ في الفتح رجال إسناده ثقات، وحسن إسناده في بلوغ المرام، وأيضا جود إسناد ابن القيم رحمه الله تعالى في كتاب إعلام الموقعين في أوائل الكتاب، وله كلام عظيم جدا وتقسيم مفيد حول الرأي المذموم. ابن القيم katika kitabu chake I'lam al-Muwaqqi'in ametaja maneno mazuri sana katika vigawanyo vilivyokuwa na faida alivyovitaja kuhusu ile rai ambayo imesimangwa. والواجب على طالب العلم أن يقدم النص، أي يقدم كلام الله وكلام رسوله عليه الصلاة والسلام، وأن يتهم الرأي في الدين. Wajib kwa mwanafunzi ni atangulize nas, maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na aituhumu rai katika dini. Wal amru kama qil idha jaa al-atharu batala an-nadharu. Athar ikija huwezi kusema lakini mimi kwa mtizamo wangu, athar ishakuja bas khalas. Wa idha jaa nahru Allah batala nahru ma'qil, khalas. Maadamu ishakuja nas, hakuna haja tena nini ya fikra za mtu. ومن أراد الاعتبار في هذا الباب فلينظر في قصة الصحابة رضي الله عنهم مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم صلح الحديبية. Na anayetaka mazingatio katika suala hili atizame kisa cha masahaba radhiyallahu anhum pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulh al-Hudaybiyah. يقول سهل بن حنيف رضي الله عنه: أيها الناس اتهموا أنفسكم، فإنا كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الحديبية، ولو نرى قتالا لقاتلنا. Masahaba kama Sahal ibn Hunayf asema, enyi watu zituhumuni nafsi zenu. Yani bimaana nafsi yako ikiwa yazungumza jambo kinyume na sheria, ituhumu nafsi yako, si tuhumu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungumza tukio alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo masahaba wangeliona kupigana wangepigana katika vita, wangeingia katika vita siku hiyo. Lakini fajaa Umar ibn Khattab faqala ya Rasulullah alasna ala alhaqi wa hum ala albatil. Umar amwambia Mtume sallam katika ile sulh al-Hudaybiyah, kwa kuwa dhahiri yake ni kuwa wamewakandamiza Waislamu, akasema sisi hatuko kwenye haki na wao kwenye batil. Faqala bala, Mtume sallam akamwambia ndiyo, wao kwenye batil, sisi tuko kwenye haki. Faqala alaysa qatlana fil jannati wa qatlahum fil nar, watakaouawa kati yetu sisi si wenda peponi na wao wenda motoni? Qala bala. Qala fa'ala ma nu'ti ad-daniyata fi dinina, mbona tufanywe wadhalilifu tuwe duni katika dini yetu na sisi tuna haki? Anarji'u walamma yahkum Allahu bainana wa bainahum, turudi sisi na Allah hajahukumu baina yetu sisi na wao. Yani bimaana hapa tuzue vita hapa, yani sisi yani wao, na mimi na hakika hawa hawatuwezi kivita. Sababu ya elimu, kwa nini watudhulumu? Faqala ya ibn al-Khattab inni rasulullah wa lan yudayyi'ani Allah abada. E Ibn al-Khattab, Mtume sana anamwambia mimi ni mtume wa Allah na Allah hawezi kunipoteza abadan. فانطلق عمر إلى أبي بكر فقال له مثل ما قال للنبي صلى الله عليه وسلم. Umar akaondoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akaenda kwa Abu Bakar Akamweleza vile alivyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala innahu rasulullah wa lan yudayyi'ahu Allah abada. Abu Bakar akamwambia huyu ni mtume wa Allah na Allah hawezi kumpoteza abadan. Fanazalat suratul Fath, ikashuka suratul Fath. Faqara'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Umar ila akhiriha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea Umar mwanzo mpaka mwisho. Faqala Umar ya Rasulullah aw fathun hu, hivi ni fathu hii, yani ni ushindi huu tutashinda sisi, ndio fathu Makkah hii. Qala na'am. Mtume sallam akamwambia ndiyo. Wal hadithu muttafaqun alayh. Tizama hapa, lau kama mtu atumia fikra zake ingelikuwa tofauti, lakini mtu akatuhumu fikra zake na matakwa yake na kuyafuata ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatalibul ilm wajibuhu taqdimu an-nusus, ni wajib juu yake kutanguliza nusus. Wa an yattahima ar-ra'y fi ad-din, na aituhumu rai katika dini. Wa an yuqaddima kalama rabbih wa kalama rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na atangulize maneno ya Mola wake na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Kwa hivyo jambo lolote ambalo litatokea mzozo baina ya Waislamu warudi katika Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio inaotangulizwa kuliko rai za watu. Thumma qala rahimahullah قدم وجوبا علوم الدين إن بها يبين نهج الهدى من موجب النقم. أي عندما تشرع في الطلب والتحصيل، ukianza sasa kuitafuta ilmu, kusanya ilmu, قدم علوم الدين على العلوم الدنيوية, tanguliza ilmu ya dini juu ya elimu za kidunia za kisekula. Wa khasatan daruriyat ad-din, haswa haswa mambo ya dharura katika dini, wudhu, sala, saum, zaka, haji na mengineyo. Wama la yatimu alwajibu illa bihi, na yale ambayo haitimii wajibu isipokuwa kupitia ilmu hiyo ni lazima uisome. Fahadhihi kulluha muqaddima, afwan, fahadhihi kulluha muqaddama وبها يبدأ قبل تعلم أي أمر آخر. Haya yote hutangulizwa mwanzo, yale ya muhimu, yale ya wajibu katika dini. Na hapa ndipo anapoanza mwanafunzi kabla ya ilmu yoyote nyingine. Wujuban ay laysa istihbaban wa inma huwa wajib, na jambo hili sio kuwa eti la pendekezo, la, bali ni wajibu. Inna biha yabinu nahjul huda min mujibin niqami, أي إن علوم الدين هي التي يميز بها طالب العلم بين الحق والباطل. علم ya dini ndio mwanafunzi hupata kupambanua baina ya haki na batil, walhuda wadhalal, na uongofu na upotofu, wasunnati walbid'ah, watayyib walkhabith, na sunna na bid'a, na kilicho kizuri na kilicho kibaya. Yote haya upambanua kwa kusoma nini? Ilmu ya dini. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.